Boda Boda Sane, sehemu ya 6. Mwisho wa simulizi. Ilipoishia, nilibaki nimeduaa kwa muda huku nisijue ni nini nilitakiwa kufanya kwa wakati huo. Simu mbili nilizozipokea ziliniweka katika wakati mgumu mno. Sauti ya yule mwanaume aliyejitambulisha kuwa ni mume wake na Samira ilianza kujirudia kichwani mwangu. Nilikumbuka kila kitu alichonieleza kwa wakati ule. Taarifa ya Bianca aliyoniambia kuwa ni mjamzito nayo ikazidi kuniweka katika wakati wa mawazo. Sikutaka kuamini kama kweli alibeba ujauzito wangu katika kipindi kile. Nilianza kujuta kwa kosa kubwa nililokuwa nimelifanya. Nilijiona kuwa mzembe sana kwa kukubali kufanya mapenzi bila kutumia kinga. Hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana. Nilijilaumu mno. Una ujauzito wangu kweli? Ndiyo. Umeingiaje tena? Ina maana umesahau ulivyokuwa unafanya mapenzi na mimi? Hapana, sijamaanisha hivyo. Mbona sasa hukuniambia kama uko katika siku zako za hatari? Tumeshafanya kosa mpenzi, sasa mimi nitafanyaje? Unanipa wakati mgumu sana. Wakati mgumu kivipi? Ina maana kumbe ulikuwa huna malengo na mimi? Hapana. Ila mwenyewe unaona hali ya maisha yangu, kazi yangu ya bodaboda nayo haitabiriki. Hivi nitaweza kweli kumlea huyo mtoto? Hivyo hivyo tutamlea, kwani wewe unatakaje? Tuitoe hiyo mimba. Unasemaje? Mpenzi wangu, na kuomba tuitoe hiyo mimba, na kama tatizo ni mtoto tutazaa kwa wakati mwingine tukishakuwa tayari. Sane, mimi siwezi kushiriki hiyo dhambi, siwezi. Huwezi nini mpenzi wangu? Naomba unisaidie katika hili, na kuahidi sitokuacha katika maisha yako. Siwezi kukuacha, nisaidie mpenzi wangu. Sane, mimi sipo tayari kufanya hivyo. Haupo tayari kivipi Bianca? Ina maana kumbe hunipendi? Nakupenda sana, lakini embu nionee huruma. Kama unanipenda basi nisikilize, kubali kuitoa hiyo mimba. Kama tatizo ni pesa, mimi nitakutafutia ya kutolea. Sane, nielewe, siwezi. Halafu mama tayari ameshajua, aliniambia Bianca maneno yaliyozidi kuniweka katika wakati wa mawazo. Nilijaribu kutumia kila mbinu za kuweza kumshawishi akubali kuitoa mimba, lakini ilishindikana. Mwisho aliamua kuniambia ukweli kuhusu mama yake kuwa tayari alishafahamu kila kitu na hivyo isingewezekana kuitoa. Hakukuwa na siku ambayo naweza kusema nilikuwa katika wakati mgumu kama siku hiyo. Kila nilivyokuwa nikimtazama Bianca nilihisi kuchanganyikiwa. Baada ya mume wake Samira kunipigia simu na kunipa vitisho vikali, kwa kweli nilishindwa kuendelea na zoezi langu la kila siku katika kumpeleka ofisini kwake na kumrudisha. Nilishindwa mpaka kumpigia simu. Nilihofia mambo mengi sana ambayo angeweza kunifanyia mwanaume huyo aliyeonekana kuwa na hasira sana. Niliyakumbuka maneno ya Samira aliyoniambia kuwa alikuwa hana mume katika maisha yake. Nikashindwa kuelewa ni nini kilichokuwa kikiendelea nyuma ya pazia, kwani nilishaanza kupata vitisho vya kuuliwa na kisa alikuwa ni yeye. Sikutaka kuamini kama tayari nilikuwa nimeshaingia katika mchezo mchafu wa mapenzi ambao ungeweza kusababisha kifo changu. Baada ya kupita siku 3 tangu tukio hilo lilipoweza kutokea, Samira aliweza kunipigia simu. Kwa nini ulinidanganya? Nilimuuliza. Nisamehe mpenzi wangu, alinijibu kwa sauti iliyoambatana na kilio. Nikusamehe nini wakati unajua ulichokifanya? Naomba unisamehe sana, ila sina jinsi ya kufanya, mimi nakupenda wewe. Utapenda wangapi na huyo mume wako? Simpendi. Humpendi kivipi? Embu acha kuniletea matatizo, nilimwambia kisha nikakata simu. Kichwa changu bado kilitawaliwa na mawazo sana. Niliendelea kumfikiria Bianca ambaye mpaka kufikia wakati huo sikujua ni nini nilitakiwa kukifanya. Nini ulichoamua? Mama yangu anataka akufahamu Sane. Umemweleza kuhusu mimi? Ndiyo. Usijali, nitaenda kujitambulisha ila bado mapema sana, nilimwambia. Nilichokuwa nikikiwaza kwa wakati huo ni kutafuta njia ya ziada ya kuweza kumshawishi Bianca mpaka akubali kuitoa mimba yake ili niishi maisha ya amani. Sikupanga kuzaa naye katika maisha yangu. Hakukuwa na kitu kilichokuwa kikiniumiza kichwa kama ujauzito wa Bianca. Sikutamani kumuona akiwa na ujauzito wangu. Nilipanga kufanya kila niwezalo mpaka akubali kuutoa, na huo ndio ungekuwa mwisho wa mapenzi yetu.
Kila kitu kilichokuwa kikiendelea katika maisha yangu hakikwenda sawa, na sababu kubwa ilikuwa ni ujauzito huo uliozidi kuniweka katika wakati wa mawazo. Baada ya kuniambia kuwa mama yake alihitaji kuniona, sikutaka kukataa. Niliamua kwenda nyumbani kwao na huo ndio ulikuwa mwanzo wa mama yake kunifahamu. Umeingia choo cha kike, aliniambia Amani baada ya kumweleza kuhusu ujauzito aliokuwa nao Bianca. Nimechanganyikiwa, sijui hata nifanyaje, nilimwambia. Mama yake anasemaje kwani? Alitaka kunifahamu ila alichoniambia kimezidi kunipa wakati mgumu sana. Amekuambia nini? Anataka nimuoe Bianca. Sasa umeamuaje? Sasa nitajibu nini zaidi ya kumdanganya? Nimemdanganya kuwa nitamuoa, lakini tusubiri kwanza mpaka ajifungue. Hapo hauna jinsi ya kufanya, itabidi ukubali kumuoa. Siwezi kukubali kizembe kiasi hicho. Sasa utafanya nini? Nitajua cha kufanya, lakini siwezi kumuoa Bianca. Kwanza hakuwa katika akili yangu kabisa, imetokea bahati mbaya ameushika ujauzito wangu, nilimjibu Amani. Nilianza kuona mambo yanazidi kuwa magumu kila siku. Ujauzito wa Bianca ulizidi kunifanya nikose amani ya maisha. Samira aliendelea kunisumbua. Kila siku alikuwa akinipigia simu na alihitaji kuonana na mimi ili tuweze kuzungumza juu ya tukio lile lililotokea la mume wake kunipigia simu na kunipa vitisho. Najua umekasirika mpenzi, ila naomba unipe nafasi ya kuzungumza na wewe nikuelezee. Siwezi kukupa hiyo nafasi, wewe ni mke wa mtu Samira. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Naomba ukae mbali na maisha yangu, nilimjibu. Aliendelea kunisumbua sana, hakutaka kuona nikikatisha mawasiliano naye japo alikiri mwenyewe kuwa alinidanganya. Aliniambia kuwa alifanya hivyo kwa kuwa hakuwa na jinsi ya kufanya, lakini hakuacha kuniambia ananipenda. Hilo likazidi kunishangaza. Mume wako kwani anafanya kazi gani? Nilimuuliza baada ya kuona usumbufu umezidi. Ni mwanajeshi, alinijibu. Nilishikwa butwaa. Na baada ya kusikia hivyo, sikutaka kuamini kama nilishiriki kufanya mapenzi na mke wa mwanajeshi. Niliendelea na kazi yangu ya bodaboda huku nikijitahidi kujiweka mbali na Samira. Sikutaka kupata matatizo mengine ambayo yangeweza kunikuta. Lile la Bianca lilinitosha na sikutaka hata mama yangu aweze kufahamu. Licha ya mambo yote aliyonieleza Samira juu ya mume wake ambaye alikuwa ni mwanajeshi pamoja na muda wake mwingi ambao aliutumia kukaa kambini, hakuacha kuniambia alinipenda na alikuwa yupo radhi kufanya lolote ili aweze kunipata. Hakutaka nimwache kirahisi kiasi kile. Naomba usiache Sane. Mume wako akijua bado naendelea na mchezo huu atanitoa roho. Usiogope wewe, kubali kwanza halafu mimi nitakwambia nitafanya nini. Nikubali nini na utafanya nini? Kubali kwamba hauniachi. Halafu wewe kubali. Sikuachi. Nafurahi kusikia hivyo mpenzi, ila kuna kitu nitafanya kwa ajili ya mapenzi yetu ili mume wangu asijue kinachoendelea. Utafanya nini? Nitakuwa nikiwasiliana na wewe kwa siri na kila tutakapomaliza kuchat nitahakikisha nafuta meseji zote, hatojua kitu. Una uhakika? Ndiyo mpenzi, tatizo lako wewe unaogopa sana. Lazima niogope? Umeshaniambia mume wako ni mwanajeshi, unafikiria nini kingine kama sio kuuliwa? Hawezi kukuua mtu, mimi nakupenda wewe, halafu muda mwingi huo yupo kambini, akirudi tutaendelea kula raha zetu, aliniambia Samira nilipokuwa nikizungumza naye kwenye simu. Nilijikuta nikilainika taratibu na kurudia kuwa na mahusiano na Samira ya kisirisiri. Naweza kusema nilichanganywa na uzuri wake na ndio ulionifanya nikubali kirahisi kuendelea kuwa naye. Nilijitoa muhanga wa kimapenzi. Moyo wangu bado uliendelea kuumia sana baada ya kumfikiria Bianca. Alikuwa ni msichana wangu ambaye nilipanga kumtumia kingono kisha na kumwacha. Sikupanga kuzaa naye, lakini kwa wakati huo alikuwa tayari ana ujauzito wangu. Nilitamani kuona siku moja Bianca akikubali kuutoa ujauzito huo, lakini hilo hakutaka kulikubali. Kwa hiyo umekataa kuutoa huo ujauzito? Ndiyo, siwezi kuua kiumbe kisichokuwa na hatia. Bianca, kwani ugumu uko wapi? Tunatoa na kama tatizo ni mtoto tutazaa mwingine. Sanu, wewe unaongea kwa sababu hii hali haipo kwako, lakini jaribu kuwa na roho ya huruma hata kidogo. Mbona unakuwa katili kiasi hicho?
Nampenda sana huyo mtoto, ndiyo maana nakuambia ufanye hivyo, sitaki kuja kumtesa. Mimi siwezi, kwanza naogopa kufa. Huwezi kufa mpenzi, nikubalie, nilimwambia kwa sauti ya kumbembeleza, lakini hakuweza kukubali. Niliendelea kumbembeleza akubali kuutoa ujauzito mpaka pale siku moja ambapo mama yake aliamua kunisusia. Hakutaka kuendelea kuishi na Bianca. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa kuishi na Bianca bila ndoa. Yalikuwa ni maisha ambayo sikuyatarajia kwa wakati huo. Sikuwa na jinsi ya kufanya kwa kile kilichokuwa kimetokea. Nilikubaliana na kila kitu. Nilishindwa kumweleza mama yangu ukweli wa mambo yote yaliyokuwa yametokea. Niliamini kama ningeweza kumweleza angenichukia sana kwa kitendo kile cha kususiwa mwanamke na kuanza kuishi naye. Niliendelea kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Samira huku kila kitu kilichokuwa kikiendelea kati yetu kiliendelea kuwa kama siri. Nilizidi kushiriki kufanya naye mapenzi, lakini pia sikuacha kuwa makini kujihami na mume wake ambaye alikuwa ni mwanajeshi. Penzi la Samira lilinichanganya mno. Wazo la mume wake lilianza kuniondoka kichwani. Nilianza kumdharau baada ya kuendelea kulifaidi penzi la mke wake bila ya madhara yoyote. Alikuwa akinipa pesa nyingi sana na pesa hizo nilizitumia na Bianca. Hakufahamu lolote kuhusu maisha ya msichana huyo niliyekuwa naishi naye nyumba moja. Nihakikishie usalama wangu, nilimwambia Samira siku moja majira ya jioni tulipotoka kufanya mapenzi katika moja loji iliyokuwepo maeneo ya Tandika. Usalama upo, ila kama nilivyokuambia, naomba usiwatangazie watu kuhusu mahusiano yangu na wewe. Mume wangu akijua kuwa bado naendelea na wewe itakuwa ni hatari kwetu, aliniambia. Dereva bodaboda mwenzangu Amani hakuacha kunishauri juu ya kuachana na Samira. Kila siku alirudia kuniambia maneno hayo hayo kuwa niachane na aina ya mapenzi ambayo mwisho wa siku yangeweza kuniletea matatizo makubwa katika maisha yangu. Kwa nini usitulie na Bianca, maana mpaka sasa ana ujauzito wako na unaishi naye, aliniambia Amani tulipokuwa kijiweni. Bianca sio chaguo langu, nilimjibu. Hutakiwi kusema hivyo, kumbuka tayari ana damu yako, aliniambia. Laiti ungejua natamani hata kesho huo ujauzito wake utoke, maana nishamchoka, nilimwambia. Sane, badilika mshikaji wangu, hayo maisha unayoishi sio kabisa, rudi kwenye mstari. Hayo mahubiri unayonihubiria hata sikuelewi, kwani nikitembea naye kuna ubaya gani au kuna kitu unachopungukiwa? Usicheze na mke wa mwanajeshi, utafanywa kitu kibaya. Hawezi kunifanya lolote, kwanza ni mchumba tu, huo uwanajeshi wake mimi haunitishi lolote, nilijibu huku nikijiamini. Kama wasemavyo wahenga kuwa siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni, hii ndiyo iliyonitokea. Katika kipindi ambacho nilikuwa nikitembea na Samira kwa siri siri, alikuja kupata ujauzito wangu. Nilichanganyikiwa baada ya Samira kunieleza kuhusu ujauzito huo aliokuwa nao. Kwa upande wake hakutaka kuamini kama kweli alikuwa ni mjamzito. Aliogopa mno na hakujua ni nini ambacho angeweza kumwambia mume wake ambaye tayari alishamfumania na kumkanya. Hakukuwa na wazo lingine lililonijia kichwani na kumshauri zaidi ya kumwambia alitakiwa autoe ujauzito huo ambao ungeweza kuleta madhara makubwa hapo baadaye. Aliweza kukubaliana nalo. Hatimaye mipango ya kisirisiri ya kuutoa ujauzito wa Samira ilianza kufanyika. Nilipokuwa hospitalini nilikuwa nikimwomba Mungu muda wote tukio lile liweze kufanyika salama. Majibu ya daktari aliyokuja kunieleza baada ya kufanikiwa kuutoa ujauzito wa Samira yaliniweka katika hali ya sintofahamu. Imekuwaje dokta? Nilimuuliza mara baada ya kumwona akitoka theatre kwa wakati huo. Nimefanikiwa kuutoa lakini amepoteza damu nyingi sana, alinijibu dokta. Kwa hiyo tunafanyaje? Hakuna cha kufanya tena. Kivipi? Nasikitika kukuambia kuwa Samira amefariki dunia, aliniambia daktari. Unasemaje dokta? Nilimuuliza huku nikiwa kama sijamsikia vizuri. Wakati huo nilikuwa nimeyakodoa macho yangu kwa mshangao mkubwa sana. Nasikitika kukuambia kuwa Samira amefariki dunia, alirudia kuniambia tena maneno ambayo yalinichanganya sana, sikutaka kuyaamini hata kidogo. Nilianza kuhisi joto kali likinitawala mwilini na haikuchukua sekunde jasho likaanza kunitoka. Hofu ilikuwa imenitawala kwa wakati huo.
Pole sana, aliniambia dokta, lakini sikuweza kumjibu. Akili yangu haikuwa sawa baada ya kusikia kuwa Samira alikuwa amefariki dunia. Hali ya usalama wa maisha yangu haikuwa shwari, kasi ya mapigo yangu ya moyo yalikuwa yakinienda mbio. Nilizidi kuwa katika hofu kubwa sana baada ya kumfikiria mume wa Samira endapo kama angeweza kuzipata taarifa hizi za kifo cha mke wake ambaye alifia mikononi mwangu, ni nini ambacho angeweza kuamua kukifanya. Hii ilikuwa ni moja kati ya kesi kubwa mno iliyokuwa ikinikabili. Baada ya daktari yule kuniona nipo katika hali hiyo ya mawazo, ilibidi aniite ofisi kwake ili aweze kuzungumza vizuri na mimi. Kwa hiyo dokta, hakuna njia yoyote ya kuyaokoa maisha yake? Nilijikuta nikimuuliza dokta swali ambalo lilimshangaza, akabaki akinitazama kwa mshangao. Wakati huo tulikuwa ndani ya ofisi yake. Niambie dokta, hakuna uwezekano wa kurudisha uhai wake? Nilimuuliza tena kwa kujiamini. Mbona sikuelewi kijana, aliniambia dokta. Hunielewi kivipi dokta? Tangu lini umewahi kusikia mtu aliyefariki dunia akapona au akarudishiwa uhai? Aliniuliza yule daktari swali ambalo lilinirudisha katika fahamu zangu. Nilizidi kuchanganyikiwa baada ya kusikia maneno hayo ya daktari. Mbona hii kesi ni kubwa sasa? Nilijisemea maneno haya ambayo nilihisi nayasikia peke yangu, lakini kumbe haikuwa hivyo. Niliyatamka kwa sauti kubwa na yule daktari aliyasikia. Kesi? Kesi kivipi? Aliniuliza. Hapana, hapana dokta, hakuna kitu, nilimjibu. Hivi ulisema huyu ni mke wako wa ndoa? Ndiyo. Lakini kwa nini mliamua kuchukua maamuzi haya au hamkupenda kuwa na mtoto? Hapana, ni mipango tu, lakini kwa wakati huu hatukupanga kuzaa, nilimjibu daktari kwa kumdanganya baada ya kuona anazidi kunidadisi undani wa maisha yangu. Pole sana kwa kumpoteza mkeo. Asante, nilijibu. Nilipomfikiria mume wa Samira, akili yangu ilizidi kutawaliwa na mawazo sana. Nilifahamu hakukuwa na usalama tena wa maisha yangu, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa kufunzwa kwa tabia yangu ya kutembea na wanawake wengi niliokuwa naona ufahari kuwa nao. Nilikumbuka maneno ya mama yangu aliyokuwa akinipigia kelele kila siku kuhusu kuoa. Hakupendezwa na aina ya maisha niliyokuwa nikiishi, japo mtaani nilisifika kuwa na tabia ya upole sanjari na heshima, lakini siri na mwenendo mzima wa maisha yangu hakukuwa na mtu ambaye alifahamu. Kama katika maisha yako hayajawahi kukusibu kama yaliyowahi kunisibu mimi katika maisha yangu, basi muombe sana Mwenyezi Mungu yasije yakakusibu, maana utatamani ufe kabla ya kukisubiri kifo chako ambacho ni halali yako kabisa. Kifo cha Samira kilizidi kunipasua kichwa mno. Siku hiyo nilirudi nyumbani mapema sana huku nikionekana kuwa mnyonge. Haikuwa kawaida yangu kuwahi kurudi nyumbani. Bianca, msichana niliyekuwa nikiishi naye kama mke wangu wa ndoa, aliponiona aligundua tofauti yangu. Kuna nini Sane? Aliniuliza. Hakuna kitu, nilimjibu. Sio kweli, embu acha kunificha kitu, kuna nini kimetokea? Mbona umewahi kurudi nyumbani? Sipo sawa. Haupo sawa kivipi? Basi tu sipo sawa. Umemgonga mtu na pikipiki? Hapana. Hapana nini sasa, si useme mpenzi lakini, aliniuliza Bianca. Unajua Bianca, kuna kitu. Nilianza kumweleza Bianca ukweli ambao nilikuwa nimemficha siku zote, lakini kabla sijaanza kuziunganisha sentensi zangu, mara simu yangu ikawa inaita. Niliitoa mfukoni na kuitazama. Mpigaji alikuwa ni Diana, msichana ambaye niliwahi kumtongoza miezi miwili iliyopita. Alinikubalia na tayari nilikuwa nimeshafanya naye mapenzi. Sikutaka kuipokea simu hiyo, niliikata. Mbona umekata simu? Aliniuliza Bianca huku akionekana kushangazwa na kitendo hicho. Hana umuhimu zaidi ya mazungumzo yetu, nilimwambia. Sawa, embu endelea kunielezea nini kimetokea, aliniuliza Bianca, lakini kabla sijaanza kumwelezea mara ujumbe mfupi uliingia katika simu yangu. Niliufungua na kuusoma. Kama tulivyozungumza, hakikisha mnapanga mipango ya mazishi mapema mje kuuchukua mwili wa marehemu mochwari. Niliusoma ujumbe huo alionitumia yule daktari. Nilishindwa kuendelea kumweleza ukweli Bianca. Nguvu za mwili ziliniishia, nikajikuta nadondoka chini na kupoteza fahamu. Nilipata fahamu nikajikuta nimelala chini sakafuni. Nilijihisi kuwa mzito mno na kichwa kilikuwa kikiniuma kwa wakati huo. Nilisahau kuwa ni nini kilichokuwa kimetokea mpaka kikasababisha mimi kuwa katika hali hiyo.
Niliangaza macho yangu huku na kule nikitegemea kuyashuhudia mazingira tofauti, lakini hakukuwa na utofauti wowote ule niliouona. Nilikuwa bado nipo ndani ya chumba changu. Nilimtazama Bianca ambaye alikuwa ameketi kitandani huku akiwa amejiinamia. Nilipokuwa nikiendelea kumtazama Bianca, ghafla nilipokelewa na sauti ya kilio cha kwikwi. Alikuwa akilia. Nilikurupuka kutoka pale chini nilipokuwa nimelala kisha nikamfuata na kuketi pembeni yake. Kuna nini? Nilimuuliza, lakini hakuweza kunijibu lolote. Aliendelea kulia mfululizo, nikazidi kubaki nimeyakodoa macho yangu kodo, huku nisifahamu lolote lililokuwa limetokea. Kuna nini Bianca? Nilimuuliza tena huku nikijipapasa mifukoni mwangu kutafuta simu. Sikuwa na simu kwa wakati huo. Nikataka kumuuliza Bianca, lakini kabla sijaamua kumuuliza mara akanitupia simu yangu. Soma meseji zako, aliniambia kisha akaendelea kulia. Nilipoichukua simu yangu na kuiangalia nilikutana na meseji nyingi za wanawake pamoja na meseji ya daktari aliyokuwa akinisisitizia niwahi kupanga mipango ya mazishi ili niweze kwenda kuuchukua mwili wa marehemu Samira mochwari. Sikutaka kuamini kwa kile nilichokiona. Bianca aliweza kuzisoma meseji zangu zote na ndizo zilizosababisha mpaka akawa katika hali ile ya kilio. Nilikumbuka mara ya mwisho niliupokea ujumbe wa yule daktari ulionishtua mno na mpaka kufikia hapo sikukumbuka kitu kingine chochote kilichoendelea. Ina maana kumbe nilipoteza fahamu? Nilijiuliza swali lililonipa jibu la ndio. Kitendo cha Bianca kuzisoma meseji zangu kiliweza kuyafichua maovu yangu yote pamoja na siri niliyokuwa nimeificha. Hakukuwa na kitu kipya tena ambacho ningeweza kumweleza akanielewa. Diana ni nani yako na huyo Rosie, Jack, Cleopatra na Rachel ni nani zako? Aliniuliza aliponyamaza na kuyafuta machozi yake. Akanitazama kwa macho yaliyohitaji kuona na mweleza ukweli. Kwa kweli nilishindwa kutoa majibu ya haraka kwa sababu hao wasichana wote nilikuwa katika mahusiano nao ya kimapenzi. Unashindwa kunijibu kwa sababu unajua kuwa wote hao ni wanawake zako hivi Sane, kwa nini huridhiki? Kwa nini unanifanyia haya yote? Lakini nisikilize Bianca. Nikusikilize nini Sane wakati kila kitu nimeshakifahamu? Yaani umesahau jinsi mama yangu alivyonifukuza nyumbani kwa sababu yako. Sane, nimebeba huu ujauzito wako lakini bado ulikuwa unanilazimisha niutoe, kumbe ulikuwa na maana yako. Hapana, usiseme hivyo. Hapana nini Sane, wewe ni malaya. Unaniita mimi malaya Bianca? Ndiyo, unatembea na kila mwanamke. Kwa nini unashindwa kunisikiliza? Unataka nitumie neno gani ili uweze kunielewa? Umeniharibia maisha yangu Sane, umenipotezea muda wangu. Sijui hata ni wapi natakiwa kuanzia tena, aliniambia kisha akaanza kulia. Nilianza kumbembeleza huku nikizidi kumsihi anipe nafasi ya kumweleza jambo muhimu. Unataka kuniambia nini? Naomba unisamehe sana. Unafikiri nitaweza kukusamehe kirahisi kweli? Najua utaweza, ila mpaka hapa nilipofikia sina budi kukuomba msamaha na pia kumuomba msamaha Mungu wangu anisamehe. Unamaanisha nini? Aliniuliza. Nilianza kumsimulia kila kitu kilichokuwa kimetokea katika maisha yangu. Sikutaka kumficha kitu, nilimsimulia historia ya wanawake wote niliowahi kuwa nao kimapenzi mpaka ikafikia hatua nikapata pigo la kufiwa na mmoja wao mikononi mwangu. Ilikuwa ni katika harakati za kujaribu kuutoa ujauzito wake ili tufiche siri kwa mume wake. Nahisi kuwa mwenye kesi ya kujibu mbele za Mungu, nilimwambia Bianca. Alianza kuonekana kunihurumia baada ya kumsimulia matukio yote niliyoyafanya ya kutembea na wasichana lukuki katika maisha yangu. Alisahau yote niliyokuwa nimemfanyia katika maisha yake na sasa alikuwa upande wangu. Alinihurumia sana baada ya kusikia kuwa Samira alikuwa amekufa, na mpaka kufikia wakati huo nilikuwa sijui ni nini nilichokuwa natakiwa kufanya. Hakukuwa na wazo lingine lililonijia kichwani zaidi ya kutoroka. Nilipanga kutoroka ili niweze kuyakimbia matatizo yaliyokuwa yamenitokea. Bianca ndiye msichana aliyekuwa bega kwa bega na mimi katika kuhakikisha lengo langu hilo linatimia, mbali na makosa yote niliyokuwa nimemfanyia katika maisha yake, lakini aliamua kunisamehe na kuacha ibaki kuwa historia. Hakutaka kuona nikipoteza maisha mbele yake baada ya mume wa Samira kunikamata. Siku hiyo iliyofuata ndiyo nilipanga ndiyo nitoroke, na mkoa ambao nilipanga kwenda ulikuwa ni mkoa wa Mwanza. Niliamini kwa kukimbilia huko ndipo ungeweza kuwa usalama wa maisha yangu.
Siku iliyofuata ikawadia, asubuhi na mapema nilikuwa tayari kwa safari ya kwenda mjini Mwanza. Sikukumbuka kumuaga mama yangu mzazi wala rafiki yangu yoyote. Naweza kusema nilikuwa nikiikimbia maiti ya Samira pamoja na mume wake ambaye niliamini alikuwa akinitafuta kwa udi na uvumba. Kipindi ambapo nilikuwa kwenye daladala kuelekea Ubungo Temino, tulipofika maeneo ya Buguruni, daladala nililokuwa nimepanda ghafla lilipata ajali mbaya sana, liligongana na uso kwa uso na lori. Nilichokuja kusimuliwa wakati nilipokuwa nimelazwa hospitalini ni idadi ya vifo vya abiria 10 katika ajali hiyo mbaya iliyoniacha na ulemavu wa maisha. Nilikuwa nimekatwa miguu yangu yote miwili. Hii ndiyo sababu ya ulemavu wangu huu niliokuwa nao kwa sasa. Najua utajiuliza maswali mengi sana kuhusu Samira na Bianca, ilikuwaje na ni nini kiliendelea baada hapo, lakini ukweli ni kwamba Samira alikuwa amefariki dunia na ukweli baadaye ulikuja kufichuka, lakini kwa msaada wa yule daktari aliweza kunisaidia kutengeneza kesi ya kifo cha Samira ambayo ilinisaidia nisifikiriwe vibaya na jamii, hususani mume wake Samira. Licha ya mambo yote yaliyokuwa yametokea pamoja na ulemavu wangu, lakini Bianca hakuniacha, alizidi kuwa na mimi kila siku. Mama yangu aliumia sana baada ya kuniona nimekuwa kilema. Alijua fika nisingeweza tena kuitimiza ndoto yake ya kuona siku moja nikiwa na kumletea mjukuu. Bianca aliweza kuyafuta machozi ya mama yangu, alikubaliana na yote yaliyokuwa yametokea na mwisho tuliamua kufunga ndoa. Baada ya miezi 9 ya ujauzito wake kupita, hatimaye alifanikiwa kujifungua mtoto wa kiume ambaye niliamua kumuita jina la Baraka. Jina hili lilikuwa ni la baba yangu. Niliamua kumuita jina hilo mwanangu kama ishara ya kumwenzi, kwani tayari alikuwa ameshatangulia mbele za haki. Siwezi tena kufanya kazi yangu ya udereva wa bodaboda. Nimekuwa ni mtu wa kusubiri kila siku kuletewa chakula na mke wangu ambaye kwa sasa anafanya kazi kama mhudumu wa baa. Japo najua adha wanazokutana nazo wahudumu wa baa, lakini nashindwa kumkataza mke wangu asifanye hiyo kazi kwa sababu mwisho wa siku ndiyo inayonilisha mimi pamoja na mwanangu. Mwisho.